Kwenye EP ya Nandy ndio tukio lilotukutanisha hapa sisi. Mimi kama mdau mwekezaji wa muziki nimekuja hapa kusikiza, na najua Nandy hajawahi kukosea. Tuje tusikize ujio wake. Ujio wake kwa namna moja au nyingine, tunajua tunaenda kupata ladha katika masikio yetu. Na tukizungumza wasanii wa kike, Nandy ni miongoni mwa wasanii wa kike wachache wanaowakilisha hili nchi. Kama mnavyojua, Dodoma, Mheshimiwa Rais, mama yetu, makamu rais, rais kabisa wa nchi hii, mama alimpigia simu Nandy na kumpongeza kwa kazi anayoifanya. Mimi ni nani nisimpongeze Nandy kama mama namba moja, rais wa nchi hii, rais wa kwanza aliyoandika historia katika taifa hili, amemsifu Nandy. Mimi ni nani nisimsifu Nandy?
Okay.
Mimi ni kijana mdogo, ndio maana niko hapa na mimi kuhakikisha kuwa Nandy anatimiza ndoto yake. Watu wazito kama sisi tunapokuwepo hapa ndio tunatengeneza mipango na uwekezaji zaidi. Mnajua Nandy tena yuko single. Kwa hiyo ndio tunaenda kutengeneza mipango ya uwekezaji kwa Nandy.
Okay, nimeona baadhi ya watu wakijaribu kumcompare Nandy na Zuchu. Kwako hiyo unaionaje?
Acheni kufananisha uchafu na Nandy. Nandy ni brand kubwa, ametengeneza muda mwingi, msanii mkubwa. Na nyinyi waandishi muda mwingine mnafananisha takataka na vitu vya halali. Tuwe na heshima. Tumheshimu Nandy, ametengeneza brand yake kwa muda mrefu, ametengeneza mziki kwa kutumia akili, ametengeneza mziki kupitia mikono ya watu salama, sahihi. Na ndio maana yuko pale hatui, kila anachokitoa ni kina tija kwa jamii. Acheni kufananisha watoto. Anaweza kawa anajua lakini sio kumfananisha na Nandy. Inawezekana anajua lakini sio kumfananisha na Nandy. Nafasi yake ipo kwa watoto wenzie, lakini mwacheni Nandy ataradadi juu pale.
Okay, speak hapo hapo tumeona Nandy akiswitch hata kwenye maendeleo yake kwamba anazidi kukua, akitoka kwenye gari hili kaja kwenye gari jipya. Nowadays ana Discovery. Unazungumzaje kupiga hatua kwanza kama hiyo?
Kiukweli wivu, mimi mwenyewe wivu ninao. Mimi binafsi wivu ninao kumuona Nandy katoa range ile short chases, kiukweli roho imeniuma. Mtoto mdogo anafanya mafanikio makubwa. Alafu imagine hakutaka kuzurura nalo barabarani kama wengine watu wazima na midevu yao wamenunua magari ya used, wanazurungura barabara nzima wanatokea foleni, lakini Nandy amenunua 0 kilomita mpya na ametulia. Maana yake vile vitu amevizoea. Nimpongeze Nandy alichokifanya, anafungua mianya kwa wasanii wengine, anafungua mianya kwa vijana kujua nini hasa unatakiwa ufanye, nini hasa unatakiwa uheshimu. Pale anaonyesha tofauti ya mtu anayefanya mziki kama leisure, lakini na mtu anayefanya mziki kama kazi. Nandy mziki anaofanya kama kazi.
Okay, kupitia facts na Mwijaku kwenye Instagram yako, ni mtu ambaye unaandika facts kuhusu mahusiano lakini pia kuhusu muziki. Kuna video moja Harmonize aliweza kushare kuhusu Kajala kuhusu ngoma ya Sadaka Lawe. Alikuwa ni mtu wa kwanza kuisikiliza kutoka producer na yeye. Ile moja kama ilikugusa hivi. Kuna nini kati ya watu?
Mimi nilikuwepo Dodoma, nilikuwa na Kajala na tumezungumza mambo mengi sana na Kajala. Na niwaambie tu, Kajala kama hujampa muda wa kumsikiliza huenda usimdhanie ndio huyo. Mimi niongea na Kajala sana. Kajala ni mtu ambaye ana focus, lakini ameniambia ukweli wa moyo wake. Kajala aliniambia kabisa, huu wimbo Mwijaku mimi ndo wa kwanza kusikiliza. Hakuna mtu aliyopata nafasi ya kusikiliza wimbo kama mimi. Mimi niliusikiliza, tena ndo nilipanga maneno, hili litoe, hili liweke, na siri niwaibie. Katika ule wimbo hadi jina langu lilikuwepo, Kajala kalitoa. Lakini sio kulitoa kwa sababu tu ya nia mbaya, amelitoa kwa sababu lilikuwa halileti msamiati mzuri, yani haliunganishi maneno kwa mwimbaji. Akaambia Mwijaku mtoe siku nyingine. Ndio iliniuma kweli, lakini baadaye Harmonize alinielekeza, bwana Kajala mwenyewe alikutoa, lakini alikutoa kwa nia njema.
Okay. Okay, kitu ambacho hakikutegemewa ni ile interview ambayo alifanya na Wasafi, kitu ambacho watu walizua maswali mengi sana kwa sababu umekuwa ukiwaongelea negative upande ule. Ile ilikuwaje? Ule lipo ni vipi?
Kwa kumwongea negative nani?
Yaani ilikuwa ile interview ya hivi ni kweli kwamba watu wengi hawakutegemea kwamba siku moja ungekuona Mwijaku kwenye kikojio Wasafi.
Wasafi jamani, bosi mmoja, mbona mnataka kujisaulisha? Bosi ni mmoja, bosi ni mmoja. Mkumbuke bosi ni mmoja. Klaus kule bosi huyu. Huwezi kukataa amri. Nyie kueni.
Na okay.
Huwezi kukataa amri. Amri imetoka juu.
Okay. Na ulipokeaje Diamond alipopost kwenye Instagram account yake?
Of course amehitaji nimpeleke mjini na alipigwa simu na aliniomba. Kwa sababu unaona nyumba yake, pitia kwenye ukurasa wake, toka amenipost mimi account zake zilikuwa viewership ya kwangu ndio kubwa, na aliniomba, naomba unipeleke mjini ndugu yangu, mimi ni mtu wa msanii wa watu wote. Ameniomba, kwa nini tena homeboy? Nikamsaidia, na ni kweli nyimbo ikakaa namba moja na muda gani? Ni kwa sababu ya kwangu mimi, na ningeacha mimi isingokaa namba moja, lakini kwa heshima yangu mimi imekaa namba moja. Kwa hiyo nimemsaidia kama kijana, ameniomba kwa sababu mimi ni DC wa Instagram wa watu wote, sibagui upande, na Mungu amenipa kipawa cha kuhakikisha naweza kutrendisha nyimbo, kuifanya ipate viewership. Kwa nini nisimpe nafasi hiyo?
So kwa kumalizia hapo, kama singekuomba na maana ungemshtaki.
Nimemsaidia. Ningemshtaki. Nimemsaidia kijana ule, angepotea bila.